Mambo vipi? Nilikuwa naomba kuuliza kidogo. Naulizia kwa mzee Kaoneka. Sio napafahamu? Eh, kuna mzigo nimeagizwa hapo. Kwa hiyo nilikuwa napaulizia, sipajui, mimi ni mgeni kidogo hapa. Nimefika tu pale mwenyewe akaniagiza kwamba kuna sehemu nenda, kuna mzigo kaniagiza hapo kwamba ndo hapo nyumbani kwake anasema.
Ah, mimi napafahamu.
Wewe nini? Eh? Kwa hiyo Adija, mimi muda wote nakutuma uwepo na huyo mpuuzi wako, si ndio?
Sasa nawe kaka umeuliza, lakini siulize kwa nini upo hapa. Mimi
Hakuna cha kuuliza, nimekukuta na mwanaume nauliza nini? Haya, ukipata mimba anakuja kuambiwa nani?
Kwa hiyo kama mmenikuta mimi na mwanaume nimesimama naye hapo, kwa hiyo mimba atanipa wakati amesimama au tumesimama hivi?
Sasa sio mahusiano tunaanza hapa.
Eh, nawe kaka umezidi
Hakuna cha kuzidi, hakuna cha kuzidi. Wewe bro, hakuna cha samani.
Blaza, samahani kidogo.
Kwani tumsikilize?
Sikiliza kwanza. Tulia na wewe. Sikiliza kwanza bro. Si nikwambie kwamba huyu bado mtoto. Si unaelewa? Tena mdogo sana tu. Sitaki umharibie malengo yake.
Labda hujanielewa ndugu yangu. Mimi lengo la kumsimamisha hapa nilikuwa namuulizia. Kuna mzee ameniagiza, baba yangu mimi ndo ameniagiza. Nyumbani kwa mzee Kaoneka ndipo nilipoagizwa mimi na ndo ninapopaulizia mimi. Sasa ukisema kwamba mimi nimemsimamisha hapa, si bado mtoto, si masuala ya mimba, anakuja vipi blaza?
Nani, sijakuelewa vizuri kwa mzee nani umesema?
Nyumbani kwa mzee Kaoneka ndipo nilipoagizwa. Baba yangu mimi ndo kaniagiza kwenye nyumba yake ya kupanga. Kuna mpangaji nikachukue hela kwake. Sasa blaza, unapokuja hapa mimi nauliza tu.
Kwa hiyo ndo mimba yao utakunipa mimi, si ndio?
Vipi, mnapajua?
Nisikize kakaangu. Sisi ndo tunaishi katika hiyo nyumba. Na huyu ndo kakaangu, yani kama masuala ya kodi yeye ndo anahusika. Kwa hapo ulipomueleza hivyo limemshuka shu, maneno yote alomtoka hapo lishamshuka. Kwa hiyo pambana naye huyo baba. We kaka, mimi naenda zangu.
Fresh blaza, najua ni mihemko tu.
Umenituma?
Sisi ni vijana na kwa sababu ni ndugu yako, najua ni mihemko. Nimeagizwa mzigo na baba.
Kaka, ngoja basi mimi niwaache niende.
Wewe hamna shida.
Haya, bye.
Safari njema. Blaza, nimeagizwa mzigo. Sijui unao hapa au mpaka turudi nyumbani.
Yaani blaza, ungenipata siku mbili tatu manake mzigo yani kwa sasa hivi yani sina. Yani mazingira yangu yamekaa vibaya.
Basi sikiliza blaza. Laiti kama usingekutana na mimi au mtu ambaye kwamba ungekutana naye asingekuwa mimi au maneno yako asinge.